Asante sana mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na kukaribisha katika channel hii. Channel hii ni ya Omokenya TV. Langu jina ni Zadok Omokenya, na nitakuwa na kuletea uchanganuzi wa siasa za humu nchini. Na video hii ni ya kwanza kuiweka katika mtandao huu, na ninatoa ahadi kila siku tutakuwa tunaweka video mbalimbali, na ninaomba msaada wako kwa kusupport, kwa kutazama video hii, and if you like the content you can also share to others. As you all know, clever people are never wise. All men love success, and all men hate successful men. It is absolutely, complete totality and commonsensical when extracting sense out of nonsense. Back to politics. Politics is dynamic. In Kenya, outside Kenya, every day politics keeps on changing time to time. Now, seneta wa kaunti ya Kakamega ambaye ni Boni Khalwale, he has come out to defend Wycliffe Ombeta Oparanya, who used to be the governor of that county for 10 years. Now he has said, come 2027, he's gonna support him for presidency. Ikumbukwe kuwa Boni Khalwale alichaguliwa katika chama cha UDA, chama ambacho kinaongoza serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Daktari William Samoei Arap Ruto. Baada ya Boni Khalwale kuwa na mkutano na aliyekuwa gavana katika kaunti ya Kakamega, Wycliffe Ombeta Oparanya, aliweza kuzungumza na waandishi wa habari akawaambia kana kwamba penye imefika Oparanya anastahili kuwania kiti kikubwa humu nchini. Wycliffe Ombeta Oparanya, aim high, don't aim low. Na hiyo haimaanishi kana kwamba hajamuunga mkono, inamaanisha anamuunga mkono licha ya kuwa katika serikali ya Kenya Kwanza. Kumaanisha viongozi wote ambao wako katika serikali ya Kenya Kwanza watakuwa na mshangao mkubwa, imewezekanaje? Boni Khalwale anasema Wycliffe Ombeta Oparanya anastahili kuwania kiti kikubwa ifikapo mwaka wa 2027. Nataka tumsikize vile aliweza kuzungumza na waandishi wa habari.
We have invited Governor Oparanya to stand tall, to stand tall and to realize that now he is at the forefront in this county as far as positioning in the national government is concerned. So we are encouraging Governor Oparanya in 2027 not to aim low, to aim high. And we are prepared to support him in that position at the higher level that he's going to aspire for, because it should not be criminalized that when Kakamega asks for the highest position in the land or the second highest position in the land, it is respected.
Umemsikia vile amezungumza, na kile ambacho unastahili kukielewa sasa hivi, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Oparanya anaendelea kuchunguzwa na tume ya maadili humu nchini EACC ili kujua vile performance ilikuwa katika kaunti ya Kakamega wakati Oparanya alikuwa katika uongozini. Ikambidi Boni Khalwale akaweze kusema all investigations Should be done professionally and not persecute Oparanya. Hiyo inamaanisha nini? Hawastahili kumtesa, ila tu wakiendelea kufanya uchunguzi, wafanye kiumakini na sio kumtesa Oparanya. Imefika wakati viongozi sasa katika kaunti ya Kakamega kuzungumza kwa sauti moja. Na hiyo ndio siasa za humu nchini vile zinaendelea kila siku. Wengi wanasema kana kwamba Boni Khalwale alikuwa ndani sana katika ile timu ya William Ruto. Lakini ukimsikiza Boni Khalwale anasema ya kwamba politics is local. If you want to succeed in politics, unaanzia hapa chini. Maana wapiga kura wa hapa chini wakikukataa, huwezi chaguliwa kama kiongozi. Ndio maana mimi nashangaa kuna viongozi ambao wanaendelea kutia motisha katika siasa za kule juu, wanasahau siasa za hapa chini. Na ukisahau kushughulikia siasa za hapa chini, kule juu utakwama, huwezi endelea, liwe liwalo. Ndio maana Boni Khalwale amesema ya kwamba viongozi wote wako katika serikali, imefika wakati wakaweze kuelewa siasa zinaanzia hapa chini, alafu tunaenda kule juu. Na ifikapo mwaka wa 2027 atakuwa anamuunga mkono Oparanya kuwania kiti kikubwa humu nchini. Na amewaambia viongozi wapiga kura katika kaunti ya Kakamega wajitokeze nao wakaweze kumuunga mkono Oparanya kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye ameonekana the senior most in Kakamega County. Hiyo inamaanisha nini? Kakamega ni kubwa ikilinganishwa na kaunti zingine katika eneo la Western. Western tuko na kaunti 5 sasa hivi, lakini Kakamega ni kubwa na kiongozi yule ambaye anajulikana katika siasa ni Wycliffe Ombeta Oparanya. Boni Khalwale ameona haitawezekana. Boni Khalwale ameona kusucceed in politics in Western region must support Oparanya. That is where politics is in Kakamega County and the Western region in general. Usiamini mtu yeyote katika siasa. Siasa leo mtakaa na mtu, kesho atakuwa kwingine tofauti. Yeyote ambaye anataka kuwania kiti chochote cha urais, kiti chochote cha ugavana, senator, ubunge, lazima ujitolee kuaibishwa, kutusiwa, kuungwa mkono. Hayo yote ni masuala ambayo yanapatikana katika siasa. Nadhani penye rais wa Kenya yuko sasa hivi, ambaye ni Daktari William Ruto, itabidi apige hesabu tena ili kujua ni kipi atakifanya, kwa sababu kuna ishara tosha kana kwamba ifikapo mwaka 2027 jamii ya Mulembe huenda itaenda kivyao. Usione ni mchezo ambao unafanywa na Boni Khalwale ambaye ni seneta katika kaunti ile ya Kakamega. Ladies and gentlemen, tutakuwa tunazungumzia mengi. If you like the content, I request you to share the video and subscribe. Thank you very much.